Kabla sijaolewa nilikuwa nafikiri labda pengine katika ndoa kuna yani I love you, love you too, hakuna changamoto, yani ni mapenzi moto moto. Lakini kumbe katika ndoa changamoto zipo, na hata wazazi wetu pia katika kupitia kokote, hata kufikia mpaka sisi tumekuwa wakubwa, mpaka wamepata na wajukuu, hakukuwa na furaha tu, kulikuwa kuna changamoto. Mimi kama mimi au mimi pamoja na mume wangu tumepitia changamoto nyingi kama kugombana, kukwaruzana, kurushiana maneno ya hapa na pale, kusemana vibaya na mengine mengi tu. Ikafika mpaka wakati nikarudi nyumbani, nikaa kama miezi 6 tena ikabidi nirudi kwenye ndoa yangu. Lakini yote katika yote namshukuru Mungu kwamba sasa hivi tupo tunaendelea kwenye ndoa, maisha yanaendelea. Kipindi naingia kwenye ndoa mimi nilikuwa naona wanasema misemo ya mitaani kwamba nilikuwa naona ni mseleleko.
Yes.
Yes, nilikuwa naona ni mseleleko, lakini kumbe si mseleleko. Ili ndoa iweze kuwa ndoa lazima kuwe na mapishano, kununiana, kama hivyo kununiana, hatimaye tena mnacheka tena, lakini maisha yanaendelea, watoto tunaendelea kupata. Kabla sijaingia katika ndoa, baada ya kukutana na Rogers ambaye ni mume wangu sasa hivi, ndio tupo wachumba. Kwanza kabisa Rogers mume wangu alikuwa ni mwanaume ambaye ni msikivu. Yaani ukimwambia kitu afu yupo ni kwa haraka sana, ni msikivu. Ukimwambia kitu anakusikia, na kama ukimueleza jambo fulani analitafakari, then analifanyia kazi kwa wakati. Alafu pia ni alikuwa yani ni mtu wa kujali sana. Huyu ndio mwanaume ambaye nilikuwa namtaka katika maisha yangu. Alikuwa anajali. Yaani kikubwa ni hicho ndio kilinipelekea. Anajali. Alafu niliona ni mwanaume ambaye alikuwa na hofu ya Mungu. Kabla sijaolewa nilikuwa natamani kupata mwanaume ambaye mwenye hofu ya Mungu, ambaye namjua Mungu. Na ni kweli nikapata mwanaume ndo anatoka katika familia ya kichungaji. Kabla sijaolewa nilikuwa natamani kwamba nisichukuliwe tu nyumbani na mwanaume tu nikawekwa na mwanaume ndani. Nilikuwa natamani nipate mwanaume nifunge naye ndoa. Na baada ya kunieleza kwamba bwana, mimi nimekupenda, nataka tufunge ndoa, tuwe mke na mume, nikalichukulia kwa uzito. Nilifurahi pia. Ya kufurahi huko hakuchukua hata muda. Akafanya process. Alafu uzuri kwamba wazazi wake nilikuwa na nani niliwafahamu wazazi wake, akanipea kwa wazazi wake, ndugu zake, alinitambulisha kwa ndugu zake wengi tu. Akasema mimi kweli nina nia kabisa ya dhati. Akaja na nyumbani kama mimi ninaomba 1 2 3. Kabla ya hapo hata kwenda kwa mshenga nani nani nani. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Baada ya kuoana zile siku za mwanzoni, honeymoon nini na miezi kadhaa, tulikuwa tu tuko vizuri. Rogers alikuwa na kitu kimoja kwamba kokote anakoenda lazima aende na mimi, hata kama akiwa anaenda kwenye kazi, maana hajaajiriwa, ni anajitegemea. Kwa hiyo akienda wapi, twende, tunaenda, twende huko. Maana hata kama nikisema sitaki kwenda, atasema unakaa nyumbani unafanya nini? Baada ya kupata mtoto zile safari zilipungua zikaisha. Kwa hiyo sasa nikaona kidogo. Kwa hiyo akipata safari anaenda mwenyewe kidogo, na mimi ndo kidogo nikawa najisikia sijisikii vizuri, nilikuwa nishazoea yani, nishamzoea kwamba akienda kwani akiondoka kuna yuko mwenyewe kwa yani. Mwanzo kabisa nilikuwa najua mimi ni mume wangu ni mpole tu yani mtulivu, hata kama ni ucheshi alikuwa yeye si ucheshi tu wa kawaida. Lakini sasa baada ya kuingia kwenye ndoa nikaona kwamba huyu mtu yani ni naona kama ni ucheshi mpaka umepitiliza. Yani ndio anacheka na kila mtu mara nini wadada dada, ni mimi binafsi wivu kawaida kwenye ndoa, wivu ukosekani. Nisha kumshuku ikawa tu ni purukushani. Mimi nilikuwa ninahisi tu katika kuhisi, na kuna unajua kuna vitu vingine unaona kwamba huyu mtu, kwa mfano nitolee mfano. Wewe si ni mwanaume, lakini katika wewe alafu ni una mke, lakini uko busy sana na labda kwa mfano na sehemu fulani au kundi fulani la wadada. Kajaribu kuuliza kwamba vipi hapo hiyo sehemu, mbona umekuwa na harakati nyingi sehemu hiyo? Kaniambia tu ah, mimi napiga story sijui mtani wangu. Lakini sasa nikaona ule uzoefu au kuzoeana mazoea yakapitiliza, yakazidi, yani yakazidi.
Kwa hiyo nikajaribu kumuuliza, ikawa ndio hivyo akakataa. Basi lakini nilikuwa na vitu vyangu mwenyewe binafsi. Nilitulia, sikuridhika, lakini nilikuwa na pain sana. Muda nakuwa hapo napiga story, lakini kumwambia nyumbani basi kuna moja mbili tatu tu ufanye hiki. Unajua nyumbani kuna vingine vikazi vya baba mnaweza mkafanya mkasaidia tu nyumbani, nakwambia niko busy. Labda umsaidie, akusaidie kuchota maji, basi nisaidie kuchota maji, mimi naumwa, nitatafuta mtu wa kuchota maji, nitamlipa, ila mimi niko busy, sina muda. Mara nyingi nasema tu nilikuwa niko busy na kazi. Nilikuwa nina kazi. Kwa kweli ni saa nyingine ni fundi wa maspika na mengineyo. Nilikuwa najisikia tu vibaya moyoni. Yaani najiuliza sasa saizi yuko, yani yuko na nani au yuko wapi? Kazi saa nyingine nafunga saa 12, saa 12 au saa 1 au saa 2. Lakini ndo kama hivyo saa 4 saa 5 narudi nyumbani. Kwa ukimuuliza nakwambia niko busy na kazi. Lakini kwa wewe, yani kwa mimi mtu mzima, naona hii sio kweli.
Unajiongeza.
Nilikuwa tu niko tayari kama akinihitaji. Yaani kumnyima sio kama nilikuwa namnyima, yani sijajua, ila ni kwamba tu nilikuwa namueleza, ananiambia, namwambia kwamba mimi sijisikii vizuri. Yaani kiufupi alikuwa ni muelewa, na toka nimesema mwanzo alikuwa ni mtu ambaye ni muelewa. Unaona? Nikimwambia mimi sijisikii vizuri, okay. Kesho tena, sio kama ndo kila siku, no. Unajua sisi wanawake na nyinyi wanaume ni tofauti. Hisia za kwenu nyinyi na za kwetu sisi tofauti sana.
Za kwenu za kutafuta.
Yaani za kutafuta na tochi wanasema. Kwa hiyo kama ni hivyo, na especially na ujauzito, yani unatakiwa uwe na mbinu wewe mwanaume, kama mwanaume uwe na mbinu mbadala.
Ya kumwandaa mwenzako.
Yes, ya kumwandaa mwenzako. Lakini kama ukiwa hakuna tu, tuende nimemaliza imeisha, mimi naona kama unanikalaisha tu. Naona kwangu haina haja.
Kama haina maana.
Yes, unajua sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Kama ukishajua kwamba huyu mtu ananicheat, yani ule moyo tu waga unajifunga tu wenyewe. Mimi binafsi ni mtu wa kupotezea ili mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Yani kwa sababu gani unaweza ukakiweka kitu, ukakiweka kitu, ukajisikia tu unaumia mwenyewe, appetite ya kula inapotea, yani unakaa tunawaza kitu. Ili uwe na amani unafaa tu unapotezea maisha mengine yaendelee. Yani ile hofu tu ya Mungu ndio inanipa mimi kutulia, yani nibakie pale pale nilipo. Kwamba mke mmoja mume mmoja. Japokuwa siku hizi wanasema mume akiwa nyumbani ndo wa kwako, lakini akitoka nje sijui.
Sasa wakisema wewe unachukuliaje huo msemo?
Kwa mimi ukiangalia unaweza kusema ndio, lakini kwa upande mwingine ambao sisi tunamwamini Mungu, yani mimi namwamini kwamba Mungu mimi huyu ni wa kwangu.
Kwa haijalishi.
Yai haijalishi huyu ni nini, ni wa kwangu tu. Nilishatoka huko siku, yani sikutaka kwa michipuko mingi, nikaamua tu nitafute mume wangu huyu mmoja niwe naye. Kwa hiyo baada tu ya kumuelewa, japokuwa vingine yani kumuelewa mwenzio inahitaji muda sana mpaka upate kumuelewa vizuri, kwa sababu sisi hatuna muda mrefu sana. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, japokuwa vingine ni vigumu, lakini hivyo vilivyo vichache kidogo vinafanyaje, vinatusaidia.